Nasi taharuki imetanda huko Mutha, eneo bunge la Kitui Kusini, baada ya mtu mmoja kuuawa kinyama na wafugaji wa ngamia kutoka kaunti jirani ya Tana River. Machafuko yaliyoshuhudiwa hapo jana, polisi walipojaribu kuchukua mwili wa mwenda zake wakikumbana na ghadhabu ya wakazi wanaowashutumu polisi kwa kile wanachodai kuwa utepetevu katika kuhakikisha usalama eneo hilo. Amerejea Brian Obuya kutoka Kitui Kusini na taarifa hii.
Kilomita takriban 300 kutoka mji mkuu wa Nairobi, tunakaribishwa na taswira hii katika kata ya Kecha, Mutha, eneo bunge la Kitui Kusini. Ni ishara tosha ya jinsi maji ni bidhaa adimu katika eneo bunge hili. Ikishirikishwa na ukame unaoshuhudiwa nchini, matokeo yake yanakuwa hatari hata zaidi. Tupo hapa kufuatia machafuko yaliyoshuhudiwa Jumamosi baada ya mwili wa mwanamume mmoja kupatikana. Stendi yetu ya kwanza ni kituo cha polisi cha Mutha. Mazingira wazi bila hata ua wa kuimarisha usalama dhidi ya kituo chenyewe. Kuibua maswali kuhusu mamilioni yaliyotengewa wabunge kwenye kitita cha CDF kuimarisha elimu na usalama kwenye maeneo bunge yao. Maafisa wa polisi hapa wamepokea ombi kutoka kwa wakazi wanaojitolea kuwapeleka hadi walipo wahuni waliomuua mmoja wao hapo jana kwa jina Mutuku Mwango. Muda mfupi baada ya polisi kupatana na kundi hilo la vijana waliojihami kwa mishale, panga na silaha nyingine butu, kizaza kinatokea baada ya polisi kukataa kuandamana na wao. Lakini tatizo ni nini haswa? Tunauliza.
Askari wanashindanga patrol hapa na hakuna kitu tunaonanga inatusaidia. Kwa sababu ukiangalia hii barabara yote hivi wanaendanga na wanaacha hawa wafungaji wa ngamia hapa na wanarudi. Tukiuliwa wanakuja wanachukua maiti na wanatuacha. Ndio maana tumekataa saa hizi na tukasusia tukasema hakuna haja tuende na wao. Na wanachukua mtu mmoja badala tuende as a group. Kutoka jana tungepewa ulinzi na hakuna ulinzi tulipewa.
Nashindwa sana kama ndugu yangu ananiomba kutumia shamba yangu, mtu mwingine anatoka Tana River anakuja kutumia kwa nguvu. Jana asubuhi mwendo wa saa 2, saa 12 waliua kijana mwingine hapa jirani yangu. Huyo kijana walikuja kwa shamba yake akaanza kufukuza ngamia. Kwanza kufukuza ngamia wakakimbiza huyu kijana na bibi yake. Wakampiga hapa bibi yake vibaya sana.
Hasira hii walionayo ni kufuatia kuuawa kwa Mutuku Mwango, mwanamume wa miaka 32 eneo hili.
Angojea hata mwezi itaisha, utasikia kuna mtu mwingine ameuliwa hapa. Huwezi jua ni nani. Wataua. Juu sasa wao tungewapeleka kwa hizo mambo mazao, kwa nini wamekataa kwenda na sisi?
Na muda mfupi tu kabla ya kuwasili kwa polisi walipokusanyika vijana hawa, huyu naye akanusurika kifo baada ya kumiminiwa risasi na mbuzi wake kunyakuliwa.
Kubeba mbuzi, nikabeba mbuzi tatu, mbuzi nne, siku nne nimekuja nikifika hapo mahali kunaitwa Nditime, kienda nikifika hapo mahali kuna shimo, mbuzi ikaanguka, ikianguka ameshika masikio, wakishika masikio wakatoroka na mbuzi.
Kundi hili la vijana baada ya kutengana kimawazo na maafisa wa polisi linaamua kuwafuata waasi hao bila kushirikiana na maafisa wa polisi. Mutuku, kwa kauli ya mkewe, alichukuliwa nyumbani kwake na watu wasiopungua 6 ambao ni wafugaji wa ngamia kutoka kaunti ya Tana River waliovamia mashamba ya wenyewe Kitui Kusini. Mweni na mwanawe wa miezi 8 walinusurika.
Nikisimama hapa naye Mutuku akakaa hapa, waria wakapitia hapa, waria wasita, wawili walikuwa wameshika funduki wakakuja. Walifika hivyo wakiingia, walichukua Mutuku wakakimbizana sisi, sisi tukakimbia tukapitia hapa. Tukipitia hapa na hawa wamechukua Mutuku wakampeleka hivyo.
Eneo hili ambalo ni kichaka na kuathiriwa zaidi na ukame, majirani huishi kwa umbali sana. Mweni anasema watu waliomuua mumewe anawatambua kwa majina na nyuso zao.
Nilikuwa na nafasi ya kuhesabu. Walikuwa sita. Nilikuwa na nafasi ya kuhesabu. Walabu wakiingia hapa niliwaona.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa eneo bunge hilo sasa wametoa makataa ya siku 7 kwa idara ya usalama kuingilia kati na kukomesha umwagaji damu kaunti ya Kitui.
All the camels must be moved from Mutha. Once the camels have been moved from Mutha, nobody, there's no conflict, nobody will be killed, peace will prevail. The other thing, though the guns must be picked, they must be confiscated so that security can be beefed. We cannot stay with people here with guns, and us we do not have guns.
Mauaji ya Mutuku Mwango yanafikisha 49 idadi ya watu waliouawa kwenye mgogoro wa mpaka kati ya wafugaji wa ngamia kutoka kaunti ya Tana River na hii ya Kitui. Na sasa mgogoro huu mpya unatishia kuyeyusha amani ambayo imekuwepo kwa muda sasa kati ya kaunti hizi mbili. Na huku wenyeji wakijihami kukabiliana na wafugaji hao, ni mwito kwa serikali ya kitaifa kufanya halahala kuregesha usalama Kitui na Tana River ili kuzuia vita vya kikabila. Kwa sasa macho yanaelekezewa polisi kuona iwapo watawatia nguvuni waliomuua Mutuku Mwango na Caleb Katuti na wengine zaidi ya 40. Brian Obuya, NTV.